Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhana pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuletea kinga ya mtu ambaye unayehofu kwa maneno yake. Kinga ya majini, kinga ya mashetani, kinga ya wachawi, kinga hata kwa mtu ambaye unadhani anataka kwenda kutoa ushahidi wa uongo huko katika vyombo vya kisheria, yani aongope alimradi wewe uweze kudhurika katika hali za namna hiyo. Sawa? Sasa hii ni maneno haya ambayo nakufundisha, hebu nitayazungumza taratibu taratibu ili upate kuyanukuu na ibaki kuwa ni suluhisho kwako katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Maneno haya au nusura hii, kutafuta nusura hii kwa Mwenyezi Mungu utayasema katika hali ifuatayo. Utasema bismillahir rahmanir rahim. Ikariri hivyo taratibu taratibu, yani bismillahir rahmanir rahim, bismillahi wabillahi saddattu afwahal jinna wal ins, saddattu afwahal jinni wal ins wa shayatini wassalatini wassihr wal abalisati min aljinni wal ins wa shayatini wassalatin wa man yaludhu bihim billahi alaziz al'azz wa billahi alkabir alakbar. Bismillahi dhahir albatin المكنون المخزون الذي أقام السماوات والأرض ثم استوى على العرش. بسم الله الرحمن الرحيم. ووقع القول. Baada ya maneno haya sasa kuyasema, utakuja kutaja hizi aya, kuzisema hizi aya. Aya ya kwanza hii inapatikana katika Suratu Namli, inasema wa waqa'a alqawlu alaihim bima dhalamu fahum la yantiquna. Aya pili utakuja kuisema inapatikana katika Suratul Mu'min aya ya 108, utasema qala khsa'u fiha wala tukallimun. Kisha aya nyingine utasema wa'inatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma, ambayo hiyo ni Suratu Taha aya 11. Lakini pia Suratu Taha aya ya 108 utaileta aya yake hii kwa kusema wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Kisha utaleta aya nyingine inayopatikana katika Suratul An'ami aya ya 25 ambayo inasema waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Kisha utakuja kwenye aya nyingine inapatikana katika Suratul Israi aya ya 46 inasema wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Kisha utakuja kuleta aya nyingine inayopatikana katika Suratul Israi aya ya 45 inasema hivi fa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Kisha utakuja kuleta aya nyingine inayopatikana katika Suratul Yasin aya ya 9 utasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kisha utaleta aya nyingine tena inayopatikana katika Suratu Yasin aya ya 65 utasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Kisha utakuja kuleta aya nyingine inayopatikana katika Suratul Anfali aya ya 63 inayosema lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Aya hizi na maneno haya tangulizi ndiyo maneno ambayo utakuwa unayarejea rejea mara kwa mara wakati edha unaenda kukutana na hakimu Maneno haya utakuwa unarejea rejea edha wakati unapoenda kuonana na yule aliyekushtaki. Maneno haya utakuwa unarejea rejea kwa kwenda kuonana na yule ambaye aliyetengeneza, aliyepandikiza maneno, alimradi pengine ufukuzwe kazi au utolewe kitengo fulani, utolewe sehemu fulani, katika hali za namna hiyo. Haya maneno yanampoozesha yule ambaye anatengeneza maneno yale, lakini pia haya maneno yanampoozesha, yanamfunga ulimi kabisa kabisa. Yaani baada ya wewe kufika pale, sasa anauliza, sasa ilikuwaje? Siku ile ilikuwaje? Ilitokea kitu gani? Sasa yule aliyekuja kuleta ile dhulma utasikia kama ni mbumbumbu fulani, unajua mimi unajua mimi nini sasa? Mimi nini? Wewe endelea kuzichapa hizo aya, endelea kuzipiga hizo aya. Unaona mimi unajua mimi nilikuwa hivi mimi ya, hadi hapo inakuja kuonekana hana haki katika jambo hilo. Haya nakufikishia kwa kujua kwamba wapo watu wanakutana na madhila na matatizo kama haya. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, inshallah mimi nikutakie kila la khairi, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.